Vijana wa siku hizi kila mtu anataka avae vile anavyotaka yeye, unaona eh? Kwa hivyo na wakiulizwa wanasema "my dress my choice." Kwa hivyo wanavaa nguo ambazo hazina mpangilio wetu wa tangu zamani. Sasa hapa kuna shairi fupi tu la "My Dress My Choice", lakini la Kiswahili. Haya, sijui niwe Mchina nivae nguo za nyuzi zilizofuliwa jana zikawa kama za juzi. Wazee nao vijana wanao wote ujuzi. Nikishasema kwa huo mwonekano, kila mtu aseme nimeshachanganyikiwa, yaani mavazi yanachanganya watu, sawa eh? Sijui niwe Mchina nivae nguo za nyuzi zilizofuliwa jana zikawa kama za juzi. Vijana nao wazee nao vijana wanao wote ujuzi. Kwa huo mwonekano sijui niwe Mhindi nitie dera mwilini na hariri sipendi nyepesi mno jamani, mavazi hayaniendi yenye asili ya ndani. Kwa huo mwonekano sijui niwe mzungu nivae suti na tai, nilazimishe machungu ambayo hayanifai, shingoni kutia sugu ambalo halinikai. Kwa huo mwonekano sijui niwe Mkongo au Mnigeria, najihisi mrongo ya kwao nikivalia, mpaka napinda mgongo mavazi linadhania. Kwa huo mwonekano au niwe Mswahili wa vipuli na vilua, mavazi yote muhali navaa nikiyavua, ni kama sina akili, ni kama sijajijua. Kwa huo mwonekano au niwe Mwarabu yule mtu wa jangwani, nisitiri aibu pale ya pasi ya akili kichwani, nalitafuta jawabu walakini silioni. Kwa huo mwonekano ya wapi hayo mavazi yenye asili ya kwetu? Hawa wa mgongo wazi ni hawa hawa wenetu. Mavazi ya siku hizi hayasitiri kiatu. Kwa huo mwonekano asanteni sana, hadi wakati mwingine tutakapokuja tena katika shule yenu, tutaendelea na mazoezi mengi sana ya mashairi na hadithi na masuala mengi ya kuwa na weledi wa kusimulia. Unapopata fursa